Leo tunazindua rasmi michuano ya Airtel Rising Stars katika ngazi ya taifa. Timu zimeshawasili na tulikuwa tuna mechi ya asubuhi ya ufunguzi kati ya Arusha na Lindi ambapo tumeshuhudia wasichana wa Arusha wakiondoka na ushindi, na sasa hivi tuna mechi kati ya Kinondoni na Temeke, lakini tutakuwa na mechi nne kwa siku ya leo, na tunategemea basi kuona vipaji vingi kwa mwaka huu. Pia tumeshuhudia mpaka sasa hivi uwanjani mashabiki wengi wamejitokeza, lakini kikubwa hasa kwa mwaka huu ambacho tumekifurahia, tumeona jinsi gani ambavyo soka la wasichana limeendelea kukua. Tukiangalia wasichana waliotoka katika mkoa wa Lindi na Arusha wamecheza kwa tofauti sana kuliko miaka mingine. Mara nyingi soka la wasichana linakuwa mara nyingi timu za Dar es Salaam, Ilala, Temeke, Kinondoni ndio huwa zinaonekana zinacheza vizuri zaidi, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti. Kwetu sisi tunatutia hamasa, tunaona jinsi gani ambavyo basi kumbe michuano ya Airtel Rising Stars inawapa fursa na wasichana kuweza kujifua na kujiandaa na kuweza kufanya vizuri zaidi. Tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumapili ambapo tutahitimisha rasmi michuano hii. Basi nachukua fursa hii kutoa wito kwa Watanzania, wapenzi wa soka, wadau wa mpira, vilabu mbalimbali kutumia jukwaa hili kuweza kuja kutafuta vipaji kwa ajili ya timu zao. Sisi kama Airtel tunachokifanya ni kutengeneza, tunasema platform au jukwaa la vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao, lakini kazi kubwa inabaki sasa kwa vilabu mbalimbali kutumia fursa hii kuchukua vijana hawa ili waweze kuwatumia katika timu zao. Bila wao michuano haina maana. Tunaweza kuwa tunafanya michuano kila wakati, tunapata vijana nyota kila wakati, lakini mwisho wa siku hatuwezi kusema hawa vijana wako wapi. Basi tutumia nafasi hii kuomba watumie jukwaa hili, watumie fursa hii kwa mwaka mwingine tena, huu ni mwaka mfululizo wa miaka 6, basi waweze kupata vijana kwa ajili ya timu zao. Sisi tukiangalia mafanikio ya Airtel Rising Stars kwa miaka 5 tunajisikia furaha sana. Ukiangalia kikosi kizima cha Serengeti Boys kina wavulana 10 ambao ni matunda ya Airtel Rising Stars, vile vile Twiga Stars ambao wanacheza mpaka sasa. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa na tunajisikia furaha na tunajivunia, na ndio maana programu hii imeendelea kuwa endelevu. Lakini tunasema tukiangalia uwiano wa vijana wanaochukuliwa kila mwaka na wanaoshiriki ni mkubwa. Tukiangalia kwa mwaka huu kuanzia ngazi ya mikoa tunao vijana 900 ambao wameshiriki. Leo tunazo timu 12 ambazo zimekuja hapa ambazo kila timu ina watoto 16. Sasa tukiangalia uwiano huu na idadi hii na nafasi ya vijana wanaochukuliwa kucheza bado tunasema ni mdogo. Mafanikio ni makubwa, tunajivunia, lakini tunasema vilabu viendelee kushirikiana na sisi ili basi mafanikio haya yaweze kuwa makubwa zaidi.